Hivi mwanaume aliyeoa kutoka kwenda kuchepuka, ile inatokana na nini?
Tamaa.
Tamaa kivipi?
Anatamani. Si wa dada.
Huko angalia huko.
Mwanaume ameumbwa kutamani. Kwa hiyo lazima awe anatamani hata kama ameoa, lakini atapenda tu nje.
Mwanaume kuchepuka kwenda nje ya ndoa, shida inakuwa ni nini?
Ya, uliza swali lingine. Hili bwana, hili changamoto hili. Hili utasababisha nyumbani nisirudi.
Wewe si nani mwanaume?
Sasa si mwanaume ameumbwa kutamani.
Kwa nini watamani? Wanawake watamani kweli wewe dada?
Si hatutamani.
Mwanaume aliyeoa kutoka kwenda nje ya ndoa kuchepuka, yani ile ni shida ni nini?
Inategemea tu
Inategemea nini sasa?
wanaume jinsi walivyo, kuchepuka kama kawaida sheria.
Twende nalo kwanza, twende nalo mtazamaji ajui, twende kwanza. Ima. Mbili yo, tatu, nne, ima wewe tano, ila sije ukafa.
Musa Genge.
Musa Genge.
Musa Genge.
Umewahi kunywa uranzi?
Ulanzi. Ulanzi ala sijawahi kunywa.
Mtazamaji wa Hekima Online TV, leo tuko stendi ya Vumbi ambayo inapatikana mjini Mbinga, na hii stendi ni maarufu sana kwa ajili ya kusafirisha abiria mbalimbali wanaoenda vijijini. Lakini utakumbuka watu wanaoenda kule Lipalamba, watu wanaenda Mbangamao, lakini kuna vile watu wanaenda Tingi, watu wanaenda maeneo mbalimbali. Na leo tuko hapa kwa mafundi pikipiki. Swali letu ambalo tutazungumza nalo na kuwauliza ni kwamba hivi mwanaume aliyeoa kwenda kuchepuka nje ni tamaa au mke wake wa ndani amlizishi? Bwana, mambo ni aje?
Safi, habari.
Mimi niko poa. Mbona kinyonge sana mzee?
Fresh, sio kinyonge.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kitale au Constantino.
Kitale na kunywele twake Kitale. Kitale huyu mwigizaji au mdogo wake au pache?
Pacha.
Bwana, hivi mwanaume kuchepuka ile inakuwa ni tamaa?
Kuna mara mbili, kuna mwingine tamaa, kuna mwingine mke wake ndio hivyo mlizishi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima chepuke.
Ndio. Kwa hiyo kuna ulazima sana kwenda kuchepuka?
Sio lazima sana.
Ila
ni tamaa tu ndio hivyo.
Wale ambao wanachepuka sio wanawaambiaje wale ambao wameoa afu wanaenda nje ya ndoa?
Inabidi watulie wasichepuke.
Na huko hapa una kazi gani hapa unafanya?
Mimi ni fundi pikipiki.
Umeanza kutengeneza mwaka gani?
Mimi nimeanza kutengeneza pikipiki mwaka 2010. Ndio.
Siku ambayo ulipiga hela kuliko siku nyingine yote ilikuwa lini? Kama una kumbukumbu?
Ni wiki iliyoisha tulimpiga kama 200,000 na kitu hapo.
Mlimpiga mshikaji?
Sio nilimpiga mshikaji, nilifanya kazi nikapata hela.
Bwana, mimi nakubali sana mwanangu.
Haina shida.
Kama dawa hizi. Oya mjomba. Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bahati.
Bahati. Kwani wewe umeoa kweli? Baba.
Mimi nimeoa.
Umeoa? Hivi mwanaume kwenda nje ya ndoa kuchepuka, ile ni tamaa au ni nini?
Sasa inategemea.
Yeye inategemea nini?
Inategemea kama wengine wanakuwa waende, wengine wanaenda.
Ndio. Na kwa wale wanaoenda sasa kule wanaenda kufanya nini kule? Wakati mwanamke yuko ndani?
Hizo tamaa tu hizo.
Tamaa. Bwana, hapo kuna issue tunajadili yani.
Yeah man.
Hivi mwanaume kutoka nje ya ndoa ile inakuwa ameshindwana na mke wake au inakuwa ni nini?
Hapana, ile muda mwingine ni kutokana na stress za ndani ya nyumba. Si unajua kwenye ndoa kunakuwa na vikwazo kibao. Anaweza akatokea kuna mtafaruku kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo ili mwanaume aweze kujipoza anaamua Toka nje akatulia sehemu nyingine apunguze mawazo, baada ya kumwamba vibao yule mwanamke au kuchukua hatua nyingine kali, anaona bora akajipoze sehemu na mwanamke mwingine apunguze hasira.
toka nje. Wewe umeoa?
Mimi nimeoa.
Na una watoto wangapi?
Mimi na watoto watano.
Unatoka kidogo?
Natoka kidogo, ndio maana hata watano yuko out. Hao wanne wako ghetto.
Aha, mtazamaji, wanne wako nyumbani kwake, yani neno ghetto nyumbani kwake. Lakini mmoja yuko out nje, yani mtoto wa nje ya ndoa.
Yeah man.
Mama watoto anakutazama sasa vipi? Hamna nani?
Safi tu kwa sababu hiyo iko wazi. Hiyo iko wazi.
Wewe hapa kama ni nani hapa labda? Fundi au?
Mimi ni fundi tu, fundi welding.
Bwana, changamoto gani ambayo unapitia mzee?
Bwana, changamoto ninazopitia kwa sasa naona tu ni mfumuko wa bei.
Wa bei ya nini?
Madukani humo.
Ya nini sasa?
Vitu vinapanda bei kila siku, matilio zetu kama spare ambazo tunanunua kufanyia kazi. Yaani kiujumla maduka ya hardware sasa hivi yamechachamaa.
Majungu majungu wenyewe kwa wenyewe yani unajua mnalogana nini fresh.
kawaida majungu yapo Hiyo sana tu. Hiyo kawaida sana, kila sehemu kulogana lazima. Hata ulivyoshika mic kuna watu wanakuloga hapo. Live nakwambia. Hiyo nafasi watu wanaitamani pia.
Teke jamaa, una hakika kama watu wanatamani hiyo.
Watu wanatamani hiyo kitu hii.
Lakini sasa inashindikana nini sasa?
Sasa inategemea na nafasi, connection. Mtu anaweza akawa vizuri lakini hana connection ya kupata hiyo chance ambayo unayo.
Unaitwa?
Teddy.
Sasa Teddy, mimi na kaswali fulani nataka nikuulize wewe Teddy. Hivi mwanaume aliyeoa kutoka kwenda kuchepuka, ile inatokana na nini?
Tamaa.
Tamaa? Kivipi?
Anatamani. Si wa dada.
Huko angalia huko.
Mwanaume ameumbwa kutamani. Kwa hiyo lazima awe anatamani hata kama ameoa lakini atapenda tu nje.
Wewe umeolewa?
Hapana.
Uko single? Uko tayari kuolewa na mimi?
Hapana.
Mimi na kasoro gani sasa?
Hauna kasoro, wewe ni mume wa mtu.
Wewe unajua mimi na lebo, mimi mbona sina pete?
Hata kama una pete.
Mbona macho yako yanaona kama unanielewa hivi afu unanikazia?
Sijakuelewa bwana.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa wale ambao wanachepuka, wanaume ambao wanachepuka?
Hata kama ukamkataza mwanaume asichepuke, hawezi kusema tu hata chepuka uongo.
Mafundi pikipiki hao bwana wamesema kwamba wao hizo tabia wana wewe unaishi nao hapo wana.
Wana wanawake wanne wanne hao.
We. Hii sasa wewe unajuaje sasa?
Sinawaona. Sinaishi nao hapo wanitu hao. Wanawake wana wengi, yani wanaume wanatamani tamaa sana.
Wamewahi kuja hapa wanawake kuwagombania hao?
Sasa wana mabarabarani huko, sio lazima aje mwanamke hapa aje wagombanie, hapana.
Ndio. Ila wewe mwenyewe wanakusumbua. Ya. Sasa kwani hao mimi nimefika hapa wanakula miogo, ina maana misosi yao unavyoona hapo siku na migawa hapa wanakula kwa kushiba kweli.
Miogo inaongeza nguvu. Sio nasema inaongeza nguvu sijui.
Yaani wao wenyewe.
Hata kama kwa wewe sio wao tu.
Unanichana mimi sasa. Bana umetisha sana ni noma noma. Sister. Wewe ngoja kwanza. Mambo vipi?
Poa.
Uko good?
Yeah.
Unaitwa dada nani?
Frida.
Frida, huyu anayekusuka anaitwa nani bwana?
Kwa jina simfahamu.
Aha. Sasa Frida, wewe uko hii hapa anaitwaje hapa tulipo?
Senti ya Vumbi.
Stendi ya Vumbi. Stendi ya Vumbi, kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa mafundi pikipiki?
Kwa kweli bado, kwa sababu kidogo ni mgeni.
Ni mgeni, umekuja lini hapa?
Na mwezi tu.
Una mwezi. Wewe vipi hawakusumbui kuhusiana na kukopa kopa na kutokulipa?
Kukopa ni changamoto tu ambayo iko kila sehemu.
Ila wanakuja kukopa. Unawaambia nini sasa?
Kibiashara mkopo nao sio mzuri sana.
Mwanaume aliyeoa kwenda nje ya ndoa kuchepuka na mke wake anaye, shida ni nini hapo naona?
Tamaa. Tamaa.
Kwa sababu gani?
Mlivyoumbwa.
Ndio, alivumbwa nani wewe anakuangalia?
Alivyoumbwa mwanaume.
Sio wewe mwanaume wewe. Wewe si nani mwanaume?
Sasa mwanaume ameumbwa kutamani.
Kwa nini watamani? Wanawake watamani kweli wewe dada?
Si hatutamani.
Mara mwisho kugombana na mume wako ilikuwa lini?
Sigombani.
Ila umeolewa? Watoto?
Nao.
Wangapi?
Mmoja.
Sasa ndani ya nyumba yani unavyoona wewe kati ya mwanaume na mwanamke nani anakuwa mwepesi sana kumkorofisha mwenzie? Nani mkorofi sana? Kwa haraka haraka tu.
Mwanaume.
Mimi nakubali rafiki yangu. Wewe kwa majina hapa maarufu huyu jamaa ametutajia jina sio la mchongo. Wewe mwenyewe unaitwa nani kwanza?
Neno maarufu naita wamezoea kuniita Mtega, ile anaita John Mtega.
Johnny Mtega.
Mtega.
Hivyo una Mtega Njombe?
Ludewa.
Rudewa. Kule ni Rudewa kule Lugalawa na maeneo mengine.
Lugalawa kule Madunda.
Ndo kimaskani kule. Kwa hiyo kama hivi ilivyonyesha mvua kule unakuta buti tu, washikaji wamevaa buti.
Kama kawaida.
Ya bana, raia wanalalamika bwana, nyinyi mnaouza hizi spare wakati mwingine mnazingua, mnashirikiana na hao jamaa kwa ajili ya kuwadanganya wale hawa tuseme wateja wenu. Hili likoje?
Ili hapana alipo, sababu mteja anapofika lazima umfanyie vizuri ili aje tena. Maana kama unafanya vitu kama hivyo afu watu wakajua, ina maana hutauza na biashara yako haitaenda.
Ndio.
Kwa swala hilo mimi siwezi kuafiki kama lipo. Na kama alipo basi kwa labda kwa watu wengine, ila mimi alipo.
Hivi bwana Mtega, unavyodhani wewe mwanaume kutoka nje ya ndoa kwenda kwa mchepuko, ile pale inakuwa tatizo nini? Na ameoa kabisa, anaenda kuchepuka.
Ndio mwingine anakuwa tu tamaa tu, kutamani tu mtu ambaye yeye ni tofauti na mke wake anamtamani basi anaenda.
Wewe Mtega umeoa?
Mimi nimeoa.
Na unachepuka kama kaa.
Mimi sichepuki na
Mbona umeitikia kwa kusikitika kwamba kuchukua muda fulani hivi?
Hapana. Hapana.
Sasa wanakutazama labda wale ambao wanaume wanachepuka na kama ulivyosema tamaa, ili kuacha tamaa nini wafanye?
Tamaa mimi naona mara nyingi huwa zinakujaga kama una majukumu ya kufanya. Ila kuwa na majukumu, kama una familia una majukumu yako na unaiangalia familia yako, sidhani kama unakuwa na mawazo mengine tofauti na majukumu ya familia.
Changamoto ambazo unazipitia hapa ukiwa unauza vifaa vya pikipiki ni kama zipi?
Changamoto, sema biashara yangu ndo naanza, changamoto nyingi bado sijazipata.
Ndio. Stendi ya Vumbi, kitu ambacho hukipendi ukiwa hapa kama hivi ambavyo unafanya biashara ni nini?
Hapa. Labda ikinyesha mvua labda, ila sema mvua na yeye ina muhimu wake, lakini ikinyesha kwa mimi kwenye upande wangu wa biashara naona haiendi sawa.
Madereva bodaboda wa mjini na vijijini, wateja gani ambao wanakuungisha sana?
Wa mjini.
Unawaambiaje sasa wateja kuja kwako kununua?
Wateja nawaambia karibuni waje waniungishe, sababu na mimi ndo sehemu yangu ni ofisi ambayo napatia chakula kama wao wanapokuwa na pikipiki zao, na mimi ndo ofisi yangu. Wao nakaribisha waje wanunue hapa.
Wewe unaamini kuna Mungu katika haya maisha?
Naamini.
Kivipi?
Kwa sababu kuna mambo mengine tunafanya ambayo so yani yako nje ya uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo tunaamini Mungu ndo anayetuwezesha.
Mwashamu Askofu John Chrysostom Ndimbo wa jimbo la Mbinga, kama utakutana naye utamshauri nini kuhusiana na ile redio yake ambayo unaisikiliza mara kwa mara, redio Hekima?
Redio mimi kwangu mimi naona kama nitamshauri aboreshe redio, yani baadhi ya maeneo ambayo hayasikiki watu yani wapeleke yani ile mianya iende watu wasikilize, ili sababu redio ya kidini ndio inafundisha watu wengi kuwa na mambo ya kidini.
Bwana mimi nikushukuru, umetisha kinoma mwanangu. Bwana wewe kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bosi Kalewa.
Bosi Kalewa, afu bonge la jina hapa town mwanangu.
Stendi ya Vumbi.
Yes. Bwana stendi ya Vumbi, Bosi Kalewa, kuna changamoto ambayo tunapitia na tunaumiza kichwa sana. Mwanaume kuchepuka kwenda nje ya ndoa, shida inakuwa ni nini?
Uliza swali lingine. Hili bwana, hili changamoto hili. Hili utasababisha nyumbani nisirudi.
Kwa sababu gani sasa?
Hii changamoto utasababisha nisirudi nyumbani. Ili msielezei.
Mwanamke kuleta kelele, anaongea sana muda wote akiwa ameolewa kwa mume wake, afu mume wake mpole, shida inakuwa ni nini?
Pale kunaweza kukawa labda kuongea kwake yawezekana kuna kuzoeana. Amekuzoea. Sio? Amekuzoea. Kwa hiyo inawezekana wewe labda unaweza ukahisi labda huyu mke wangu labda anakuwa juu, wewe unakuwa na wewe ukawa juu pale, kunaweza kuwa labda kuna nani ukorofi fulani unaweza ukatokea. Kwa hiyo yeye akipaa juu, mara nyingi sana sisi wanaume tunakuwa tunajishusha. Ndio maana sisi hata tukapigwa makofi hatukimbilia ofisini.
Ndio.
Sisi tuna meza mlio. Ila wenzetu
wanaenda ofisini. Wewe ni kama nani hapa?
Hapa Stendi ya Vumbi mimi hapa nipo tu kama ni mfanyabiashara.
Stendi ya Vumbi. Unauza nini?
Nauza spare.
Kugururu, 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 kuru. Mwana mambo vipi?
Kama kaa.
Kama gawa.
Fresh.
Sasa hii kwa siku mara ngapi?
Mara mbili tu.
Kila saa ngapi na saa ngapi?
Asubuhi saa 1 na saa 12 kama sasa hivi.
Wewe unaitwa nani?
Ima.
Bwana, mbona wanasema kwamba nyinyi mnaonewa vyuma, mnakula matembele na nini alafu afya hamna, mtakuja kufia hapa ile kaja mzee.
Hamna, story tu, story tu.
Hizo ni story. Hii ina faida gani kwako wewe?
Mimi kuweka tu mwili sawa.
Kuweka mwili sawa. Wewe umeoa?
Bado.
Mwanaume aliyeoa kutoka kwenda nje ya ndoa, kuchepuka, yani ile ni shida ni nini?
Inategemea tu.
Inategemea nini sasa?
Wanaume jinsi walivyo, kuchepuka kama kawaida sheria.
Twende nalo kwanza, twende nalo mtazamaji ajui, twende kwanza. Ima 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 ima. Mbili yo, tatu, nne, ima wewe tano, ila sije ukafa. Unagandisha unagandisha. Ila ima sifa. Mimi nakubali mwanangu, ima sio?
Poa, haina noma, haina noma.
Kama pumzi inaenda.
Uhakika.
Nakubali sana mzee. Wewe Dingi?
Oya mwanangu, umemwona Ima? Umemwona Ima?
Ima nimemuona.
Angalia kule, umemwona Ima?
Ima nimemuona.
Kama dawezi.
Kama
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Unaitwa?
Musa Genge.
Ah, Musa Genge.
Musa Genge.
Umewahi kunywa ulanzi?
Ulanzi?
Eh.
Ulanzi wala sijawahi kunywa. Yaani kilevi sijawahi kutumia.
Ulanzi lakini umewahi kusikia?
Ah, naujua.
Ulanzi ukoje kama unajua?
Ulanzi unapatikana kwenye mianzi ile pale.
Eh, wanafanya
Ile mianzi midogo midogo ile pale.
Eh.
Kwa hiyo inapokuwa kama kametoka kidogo wanakata.
Angalia mbele kule.
Wanakata.
Eh. Kile kinaitwa kidindi kile.
Kidindo wanakata, wanatega kopo pale. Ulanzi ndio weni pale kuna maji maji fulani hivi.
Maji yana sukari sukari hivi. Sasa wale nyuki wale wanafuata nini pale?
Yanatoka. Si ndio sukari ile kwenye maji maji yale.
Ah, kumbe ulanzi una sukari.
Ndio ni sukari.
Mwanaume kuchepuka kwenda nje ya ndoa, unahisi shida ni nini?
Alo, hiyo mimi sijajua kwa sababu mimi hata kuoa sijaoa, kwa hata sitambui.
Ila naona kuja kwenye jimu hapa.
Hapa sisi tunashinda wote kijani tunapigaga pigaga.
Ah, chukua pale kama una jimu.
Nipige kidogo.
Bwana ima hiyo. Jamani. Anacheza naye twende huyo. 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 Udevu mzee. Hiyo ni moja. Eh? Ah. Mwamba. Ah, mwanangu angalia, mwanangu angalia mwanangu. Ah, ishia hapo hapo kwanza, ishia hapo hapo. Sasa nyinyi watu wanaoinua hivi kama hivi mnapenda kula vyakula gani?
Sisi hapa vyakula tunakula vya kawaida tu.
Ndio, kama kipi?
Chochote kile tunachokutana nacho kama wali, ugali.
Ndio. Ndio. Eh, bwana mimi nakubali mwanangu. Tuko pamoja. Hebu piga la mwisho mwanangu. Piga la mwisho.
Nipige ngapi?
Piga zozote zile. Ima 1 2 3 4 5 6. Lakini ina kilo ngapi? Wewe ngoja kwanza, wewe ngoja kwanza. Wewe unatudanganya wewe. Hii ina kilo ngapi?
Hai hapa tujapima.